Niwashukuru sana kwanza kwa kuendelea kuwa watulivu na wasikivu na hasa katika nyakati hizi. Nitoe tu taarifa fupi kwamba hapa tunayo ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo tunaendelea kushirikiana nayo, lakini zaidi pia tunayo Wizara ya Viwanda na Biashara, tunayo Wizara ya Mambo ya Ndani, tunayo Wizara ya Ulinzi, lakini vile vile tunayo Wizara ya TAMISEMI. Zote hizi ni wizara ambazo zinafanya kazi kwa kushirikiana katika eneo hili na Wizara ya Mambo ya Ndani. Kama unavyoona jengo letu hili ni kwamba tangu jana tulivyotoa taarifa mpaka sasa wameongezeka kama watu wasiopungua watano ambao tumewapeleka hospitali, na jopo la madaktari linaendelea na uratibu wao ili angalau sasa kuweza kurejesha afya zao, lakini kiwango gani wamepata madhara katika miili yao na mambo mengineyo yanayohusiana masuala ya kitabibu ni taarifa ambazo tunazisubiri kutoka kwa madaktari ambako wagonjwa hawa watu hawa ambao wametoka katika maeneo haya wamepelekwa. Na hiyo ilikuwa ni kutoka nilivyotoa taarifa mpaka asubuhi ya sasa. Hiyo ndio idadi kidogo ambayo imeongezeka, na mtakumbuka kwamba ripoti watu 70 ambao walikuwa ndio tuliowaokoa katika jengo hili, na katika 70 tukaripoti kwamba vifo vilikuwa ni 4, na katika 70 tukaripoti kwamba walioko hospitali mpaka muda wa jana ule ilikuwa ni watu 7, kwa maana ya Amana 2 na Muhimbili 5. Lakini wakati huo tukaripoti watu ambao wamekusha tolewa kutoka pale hospitali. So far ni kwamba jana ilipita kwenye mitandao kwamba operation ya maokozi imesitishwa. Ukweli ni kwamba operation ya maokozi haijasitishwa. Jengo hili muda huu tunapoongea sasa hivi ni karibu saa 1 au saa 1 kasoro, kuna watu ambao tunawasiliana nao na ambao wako chini kwenye upande wa basement ambao tumekwisha wafikia kwa kuwapatia oxygen, kwa kuwapatia maji, kwa kuwapatia glucose, na tayari tumeendelea kuwa calm kwamba waendelee kuwa wastahimilivu tunapoendelea kutumia akili kubwa ili tusidhuru jengo zima na kuweza kuwadhuru wale wenzetu walioko pale chini. Kwa hiyo kwa kuwa tunaamini kabisa kwamba tumepata taarifa exactly wenzetu wachache wakizungumza na tayari wameendelea kuwa na ujasiri mkubwa mpaka sasa, tunaamini kwamba pengine Mungu ataendelea kutusaidia zaidi ili waweze kutoka na wao wakiwa hai. Baadhi ya wananchi wanasema mbona mnakwenda taratibu sana? Labda inawezekana mkoa, nchi haina vifaa vya kuweza kusaidia. Ndugu zangu waandishi wa habari, angalieni kulia na kushoto, kuna excavators, kuna grader, kuna wheel loaders, kuna vifaa vingi sana ambavyo vyote hivi vinatusaidia. Lakini mkiangalia mkono wangu wa kulia hapa, mkiangalia mkono wangu wa kulia hapa, wala hatujatumia hayo magreda wala tumia hizo wheel loader kwa sababu ya utaalamu. Jengo hili tukilitikisa tu, maanake inawezekana likaleta madhara makubwa pale chini. Kwa hiyo tunachokifanya ni kutafuta njia ambazo tutawafikia direct wale watu pale ili mambo yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi. Na nihitimishe kwamba kwa wale wachache ambao wamepata majanga ya kifo, inavyoonekana mpaka sasa ni walifariki kwenye tukio lenyewe. Yaani kwa maana wakati wa kudondoka, ama ni wamedondokewa na jiwe, ama wamechomwa na nondo, au wamefanywa namna hiyo, lakini mpaka muda huu waliokufa kwa suffocation bado hatujaipata taarifa hiyo. Kwa hiyo ile ni ile taarifa ya papo kwa papo wakati tukio linatokea. Niwaombe sana kwamba tuendelee kushirikiana na hasa kurejesha confidence kwa watu ili kwamba basi madhara yake yasiweze kuwa makubwa zaidi. Mtaa huu tuliopo sasa hivi na mtaa wa pembeni na mtaa wa pembeni, leo tutafunga biashara. Biashara katika maeneo haya hatutaruhusu zifanyike. Kwa nini? Kwa sababu tukijaza watu wengi hapa tutakosa sehemu ya kuingizia fire, tutakosa sehemu ya kuingizia grader, tutakosa sehemu za kuingilia wheel loaders, tutakosa sehemu za kuingilia magari ya ambulance, lakini tutakosa pia exit na kuingia kwa emergency. Na ndio maana hapa tunaendelea kushirikiana sasa na wenzetu wengi sana katika masuala ya maokozi ili kuhakikisha kwamba hali ya usalama inakuwa ya kiwango cha juu. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kutoa pole sana na ameendelea pia kutusihi kwamba tuendelee kuwa na ustahimilivu na tuendelee kuwatia moyo wenzetu ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu tupo naye na hapa tuko naye, tuko na ofisi yake na ametoka kupiga simu muda kama dakika 5 tu kila mara. Leo Mheshimiwa Waziri Mkuu hajalala.